Alisema chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Leo ni siku ya tano kati ya zile siku ambazo tulikuwa tukikuhesabia, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Leo ni ya tano na ndio siku ya mwisho katika kambi hii ambayo ilikuwepo hapa katika hospitali ya SDA Pasiansi hapa Mwanza. Tumefanyia watoto wengi hapa. Ni kambi ambayo kiukweli watu wamejitokeza kwa wingi sana. Ingekuwa ni bungeni tungepiga meza kwamba tunawapongeza wakazi wa Mwanza na sehemu za jirani, maana tumefanyia watu waliotoka mikoa mbalimbali, mikoa takribani 7 walikuwepo hapa, waliotoka maeneo haya. Kwa hiyo na tunaona kwamba hili tatizo ni tatizo pana sana ambalo linajitokeza katika jamii yetu. Takwimu zipo hizi hapa, daktari anakuja nazo, lakini na wazazi nao pia wanatoa maneno yao ya shukurani kwa kazi kubwa ambayo imefanyika na shirika la SQF pamoja na hospitali hii ya hapa Pasiansi SDA.
Leo tuko katika siku yetu ya tano ya kambi yetu ya upasuaji ya midomo wazi katika hospitali ya SDA Pasiansi hapa Mwanza, na mpaka sasa tumekwisha kuwahudumia wateja 22, kati yao 14 wakiwa ni wanaume na 8 ni wanawake. Na katika kambi hii tumejionea wateja ambao tumewahudumia. Wa umri wa chini kabisa alikuwa ni mtoto wa miezi 3 na alikuwa na umri mkubwa kabisa ni miaka 50. Unaweza kuona kwamba changamoto hii imekuwepo. Mtu anafikisha umri wa miaka 50 hajawahi kupata matibabu, lakini tumeweza vile vile kuona miaka 50 mmoja, miaka 36 mmoja, miaka 26 mmoja na miaka 16 mmoja. Kwa hiyo hao wengine ni wakati ya miaka 4, 5, miezi 6, 3, na huyo alikuwa ni mdogo kabisa. Na katika wateja wote hao 22 ambao tumewaona, kwa upande wa aina ya changamoto walizokuwa nazo, tumeweza kuwaona wenye mahitaji 13 waliokuwa wakisumbuliwa na changamoto ya midomo wazi kwa midomo ya juu kwa maana ya unilateral cleft lip, na 7 kati yao ilikuwa ni upande wa kulia na 6 kati ya hao 13 ilikuwa ni upande wa kushoto. Na wale ambao walikuwa na changamoto ya midomo wazi au midomo sungura kwa pande zote za mdomo wa juu kwa maana ya kushoto na kulia, kitaalam bilateral cleft lip, walikuwa ni 4, na ambao walikuwa na changamoto ya midomo wazi kwa maana ya mdomo wazi kwenye paa la juu la mdomo kwa maana ya cleft palate walikuwa ni 5. Kwa hawa wanaweka jumla ya wateja ambao tumewahudumia mpaka leo siku ya Ijumaa kuwa 22. Naendelee kutoa wito kwa wale ambao pengine hawakuweza kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye kambi hii hapa Pasiansi Mwanza, waendelee kufuatilia kambi nyingine ambazo tunaendelea kuzifanya kwenye sehemu mbalimbali za nchi yetu, kwenye hospitali wa shirika na shirika la Same Qualities Foundation lenye makao makuu yake jijini Arusha. Niendelee kutoa wito, matibabu haya ni bure na yanatibika. Changamoto ya midomo wazi inatibika. Kwa ndugu, jamaa na marafiki wasiwafiche au kuwanyanyapaa wenye changamoto hizi, badala yake wawalete waweze kupata huduma na waweze kurejea kwenye afya zao kama ambavyo binadamu wengine wapo.
Mimi naitwa Verinice Maiga, nimetokea Ukerewe Nansio. Ninamshukuru Mungu kwa kumleta mwanangu, nimefika salama na huduma amepata salama, na mpaka sasa anaendelea vizuri. Pia nawashukuru wataalamu waliokuja kunani kumshughulikia. Mungu awabariki na waendelee na hiyo shughuli. Alikuwa na shida ya kula, alikuwa anakula kwa shida, chakula kinadondoka chini. Lakini kwa sasa naona hali yake inakuwa nzuri, anaendelea vizuri. Nini mara ya pili ameshonwa, mara ya kwanza. Sasa leo nimemleta safari ya pili, ameshonwa kule kwa ndani. Kinaona bado naona anaendelea vizuri tu. Nazidi kumshukuru Mungu, azidi kutusaidia na tuweze kusaidia wengine ambao wamebaki huko vijijini, Tuwaeleze wenye watoto kama hao wawapeleke mahali panapohusika ili wapate huduma kama sisi, kama mimi nilivyopata huduma nzuri. Na nimepata huduma bila malipo yoyote ile, ni bure. Kwa hiyo namshukuru Mungu awazidishie maradufu.
Nashukuru kwa huduma yenu mlionipatia hapa kwa binti wangu huyu. Naona amepona kabisa, ameshona, amekuwa safi kabisa, hata mimi kwangu amenipendeza. Nashukuru kwa sababu alikuwa kwa watoto na watoto watatu, wawili au huyu ni watatu, tu wazima, huyu ndio alikuwa amelemea. Naona mmejipanga kabisa sawa sawa, nashukuru kwa Mungu, mmetengenezea binti wangu, nafurahia kabisa, anakuwa safi kabisa. Naombea Mungu kabisa na nyinyi muwe hii kabisa. Nakubalia kabisa. Huyu binti amekuwa mzuri kabisa. Sasa kwa madokta mliokuja hapa, naomba muwe mnatufanyia watoto wanakuwa vizuri kabisa hiyo, sababu wenzao walikuwa wanawacheka. Nawaona wako uji, meno yanaonekana kabisa, wanasema huyu mtoto mbona meno yameonekana, au wanawachekechekea. Sasa hivi nikienda pale nyumbani nakuta watashangaa, hata mimi bado nashangaa, nilimwangalia kabisa nikashangaa, kwa hiyo mtoto wangu amekuwa hivyo vizuri kabisa. Nafurahia kabisa, ndio maana naomba Mungu kabisa siku zote tuungane hivyo hivyo, tusaidiane. Naomba Mungu anisaidie kabisa hilo.
Vazi hili lilivaliwa katika marathon ya SQF Marathon mwaka jana. Mwaka huu tunakuja na vitu vipya, na ndio maana nakutia chachu wewe ili uanze kujichanga taratibu, kujipanga taratibu, kuchukua namba yako, kuchukua kilomita zako za kutosha, ili uweze sasa na wewe kuanza kufanya mazoezi ya afya na nini, tutengeneze network nzuri, lakini pia tusaidie watu wenye midomo wazi. Ni tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwepo pale Arusha kwa ajili ya marathon hii ambayo imeandaliwa kwa ajili yako, ili wewe nawe uweze kuchangia jambo hili la kusaidia watu wenye midomo wazi. Lakini nikukumbushe, tarehe 29 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwepo pale NSK Arusha kwa ajili ya kambi kama hii yenye mafanikio makubwa kama haya ambayo yametokea huku kanda ya Ziwa. Sasa tunarudi kaskazini, ni zamu ya kaskazini sasa tunaelekea huko ili kuandaa kambi hii ambayo ina manufaa na inaleta tija katika jamii, maana mwisho wa siku tutakuwa na kizazi na taifa lenye watu wenye nguvu na ambao hawana mapungufu. Nikiripotia hapa hapa katika hospitali hii ya SDA ambapo tunafunga virago vyetu na kurudi makao makuu Arusha. Mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.